Jadili kwa kina mbinu za kukuza uhusiano na kuimarisha mazingira ya biashara kati ya mataifa haya mawili. Rais William Ruto na mwenzake wa Ethiopia Waziri Abiy Ahmed Ali aidha wamejadili suala la usalama katika ukanda wa Afrika Mashariki na bara zima la Afrika. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto alimkaribisha mwenzake Waziri Mkuu wa nchi ya Ethiopia Abiy Ahmed Ali katika ikulu ya Rais Nairobi kwa karamu ya kukata na shoka. Viongozi hao wakishiriki mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Kenya na Ethiopia. Kwenye mazungumzo hayo, masuala ya kurahisisha na kukuza mazingira ya biashara kati ya Kenya na Ethiopia yalipewa kipaumbele. Rais Ruto akidokeza siku za hivi karibuni mataifa haya yatatathmini mbinu za kupanua biashara, Waziri Abiy Ali akieleza umuhimu wa ushirikiano katika kuinua maisha ya wananchi wa nchi hizi mbili.
Kenya and Ethiopia are moving together in the spirit of fraternity, solidarity and strategic partnership to actualize the immense possibilities that lie before us for peace and security, as well as economic transformation and shared prosperity between our people.
These two countries doesn't have any baggage to strengthen our relationship, also to go forward in multifaceted and ambitious economic plan that both countries has.
Baadhi ya mataifa ya Afrika yakikumbwa na misukosuko ya usalama, Waziri Abiy Ali amethibitisha suala hilo lilijadiliwa kwa kina, huku Kenya na Ethiopia yakiwa mataifa kwenye mstari wa mbele kusuluhisha mizozo ukanda wa Afrika Mashariki na bara Afrika kwa ujumla.
Half of our discussion was focused on how we can sustain peace and security in our region, which is the most important element for our economic endeavors. I hope after this visit, everyone, including the people of Ethiopia, the people of Kenya, and other neighbors, will understand the benefits of a strong relationship on elevating the life of poor citizens in both countries.
Henry Tendanyula, Look Up TV.